Kama njia ya kukabiliana na baa la njaa na kupunguza viwango vya umaskini kaunti ya Kilifi, serikali ya kaunti hiyo imeshirikiana na shirika la Ripple Effect kaunti hiyo kwa kuwapa wakulima elimu na kufanya ukulima kutumia teknolojia ya kisasa. Mamia ya wakulima wameeleza jinsi hatua hiyo imewapa nafasi ya kujipa mapato bora kutokana na kilimo hicho. Afisa katika idara ya kilimo eneo la Magarini, Mwatsuma Kithi, amedokeza kuwa ushirikiano huo umebadilisha taswira ya sekta ya kilimo eneo hilo katika kipindi cha miaka 2 sasa.
Vile limelenga vijana, na eneo hili la Magarini limekuwa hasa likikumbwa sana na janga la njaa. Hii miradi wamechagua kwanza inalenga zile shughuli ambazo zitahakikisha kwanza ni rahisi kutekeleza katika maeneo haya, ukizingatia kwanza ile mimea ambayo wanatekeleza na zile teknolojia ambazo pia wanazisimamia ni zile ambazo za kuhifadhi maji na kuhakikisha kwamba mkulima mdogo anaweza kuzihimili. Mkulima mdogo ambaye hata hana mapato makubwa anaweza kujiingiza na kupanua polepole, ndio aende kwa ile miradi mikubwa, kama ni kuku, kama ni ng'ombe baadaye.
Imekuwa manufaa kwangu, nimekuwa mkulima, nimepanda mboga ambayo imenisaidia kuweza kupata kipato. Kuanzia pale nilipoingia kwa mradi, nimeweza kupata pesa ambayo sio chini ya 10,000 kwa mwezi.
Huko nyuma ama huko zamani tulikuwa hatuna uwezo wa kujitafutia chakula, tulikuwa na ukosefu wa ajira za kazi. Imetuwezesha kuboresha baadhi yetu, imetuwezesha kuboresha, kuna baadhi yetu imetuwezesha kutoka chini mahali tumefika saizi, tumefikia hatua ingine.